Naam, na ndivyo tunavyoanza kwenye wiki hii tukiwa tunaendeleza ule mwezi wa Januari wa mwaka 2021, ikiwa ni mapema kabisa kwa mwaka huu, tukiwa bado tunayaandaandaa ya katikati na yajayo zaidi. Basi nikukaribishe katika kipindi chako pendwa cha Kanisa Magazetini. Leo kitatangazwa nami Dismas Moses, nikikuletea habari mbalimbali kutoka kwenye magazeti ya Kiongozi pamoja na gazeti la Tumaini Letu yanayokupa habari kemkem kutoka makanisani. Basi kwa kuanzaanza tu na gazeti la Tumaini Letu, naona kuna habari kubwa kabisa inasema askofu awaonyesha kidole wanaojipa unabii. Habari inatoka ukurasa wa 4. Wanaojipa unabii ni wakina nani hao? Askofu amewanyooshea kidole, nataka kuwafahamu ni wakina nane, na nikinukuu hapa kwenye ukurasa wa 4 naona askofu anasema, ndugu zangu, zama zetu hizi ni zama za vioja, ni zama za vituko. Kwa nini nasema hivyo? Kwa kuwa kuna watu wanafanya mzaha katika mambo matakatifu. Yatosha tu kukumbuka kwamba kuna wale wanaolala wakiamka wanajiita manabii, wanajiita makuhani na wafalme. Mfano kule Mwanza kuna mtu aliandika kwenye kibao akawa anajiita Bwana Godi, yaani Mungu. Amesema askofu mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Dar es Salaam, Askofu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi. Amewanyooshea kidole wale mnaojiita manabii. Mtu unalala tu unaamka asubuhi tayari umeshakuwa nabii. Unabii wewe, unabii gani wa mchezo mchezo huo? Lakini pia nikiendelea kwenye ukurasa wa 6 naona habari nyingine nasema askofu walaani ukatili dhidi ya wanawake na watoto. Lakini sanjari na ukurasa wa 6, ukurasa wa 4 habari nasema mafuriko ya Ikwaza parokia Msimbazi. Poleni sana ndugu zetu wa parokia ya Msimbazi. Waamini wa parokia hiyo wameonekana kuwa na mtafaruku na mafuriko pale yanapotokea. Wakazi wengi wa parokia ile ni wakazi wa Kigogo. Sasa maeneo ya Kigogo yale yamepakana na mto Msimbazi. Mungu atawasaidia tu. Lakini pia naona kuna habari nyingine ukurasa wa 5 anasema uwezo wa Mungu ni mkubwa, huku habari picha ikimwonyesha askofu mkuu wa Jimbo Katoliki la Dar es Salaam Hasham Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi akiwa katika maandamano wakati akiwasili katika parokia Mtakatifu Agustino Salasala jimboni humo kwa adhimisho la misa takatifu ya sakramenti ya kipaimara katika parokia hiyo, akiwa na paroko wa parokia hiyo Padri Peter Asenga pamoja na mwenyekiti wa halmashauri ya walei wa parokia hiyo Lazaro Msalaga. Naam, basi ni kupitisha pitisha pia kwenye habari za ndani kwenye gazeti letu hili la Tumaini Letu. Naona kuna habari inasema askofu, mafanikio yangu yapo kwa Mungu. Haya ni maneno kutoka kwa askofu wa Jimbo Katoliki la Dar es Salaam Hasham Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi, anasema mafanikio yake yapo kwa Mungu pekee. Lakini pia anaendelea, kuna habari nyingine nasema mradi wa maji Songea wanukia kukamilika. Wangoni oye! Naona karibia tunaanza kung'ala sasa na maji haya. Lakini pia naona habari nyingine nasema Ruvuma yazidi kupaa kimapato. Ruvuma mna nini? Mnataka kutupa jambo gani tena kwa mwaka huu 2021? Nikiangaza pia kuna habari nyingine inayosema Papa azindua juma la kuombea umoja wa Wakristo. Hili ni juma la kuombea umoja wa Wakristo lililoanza tarehe 18 mwezi huu Januari litakapoishia tarehe 25 mwezi huu. Kwa hiyo tuhakikishe wote tunaombea umoja wa Wakristo duniani, ila hata Kristo mwenyewe huko alipo aweze kufurahia umoja wetu. Lakini pia nikiendelea, kuna habari nyingine nasema COVID-19 yakatisha maisha ya askofu mkuu. Huyu ni askofu mwandamizi wa jimbo la Durban nchini Afrika Kusini, marehemu Kardinali Abeli Guebuza ambaye amefariki kutokana na ugonjwa wa virusi vya corona. La milele umpe Bwana na mwanga wa milele umwangazie, apumzike kwa amani. Basi ndivyo tunavyohama kutoka kwenye gazeti la Tumaini Letu, na sasa turejee kwake Kiongozi, tuone natuongoza kwenye habari zipi. Na nikimtizama Kiongozi naona ana habari kubwa inayosema ufaulu kidato cha 4 shule za kanisa Katoliki wazidi kupaa. Shule za kanisa Katoliki, waamini wengi mmekuwa mkiziamini na kuwapeleka watoto wenu, lakini wanasema kwamba ufaulu umezidi kupaa. Na akiendelea hapa anasema kati ya shule 10 bora kitaifa, 6 ni za kanisa Katoliki. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu kweli kweli, kwa sababu shule za Kikatoliki zimekamata nafasi 6 katika 10 bora za shule zote nchini Tanzania ambazo zimeongoza kwa mwaka 2020. Lakini habari kamili utaipata ukurasa wa 5. Lakini pia nikirejea kwenye ukurasa wa 5 pia kuna habari nyingine nasema kanisa Katoliki lazidi kuimarisha sekta ya afya nchini. Akiendelea anasema ina mashine ya kwanza Tanzania na ya tatu kusini mwa jangwa la Sahara kutibu kansa. Naendelea pia anasema kutoa huduma za magonjwa yanayohitaji madaktari bingwa.
Hospitali hizi za kanisa Katoliki sasa hivi sisi pekee ndio tuna mashine ya kwanza kwa Tanzania ambayo inaweza kutibu maradhi ya kansa, lakini pia ni ya tatu kwa nchi ambazo ziko kusini mwa jangwa la Sahara. Kwa hiyo hayo ni mafanikio makubwa, tuzidi kumshukuru Mungu kwa mafanikio hayo. Lakini pia kwenye habari picha naona picha ya balozi wa Uswisi nchini Mheshimiwa Didier Kasot akimkabidhi funguo za hospitali ya Mtakatifu Francisco Ifakara, askofu wa jimbo Katoliki la Ifakara Mhasham Saltarius Ribena kama ishara ya kukamilika kwa mradi wa kuboresha miundombinu na kuanzisha vitengo vipya vya kutoa huduma ya afya hospitalini hapo. Hii ni kule jimboni Ifakara, Morogoro, nao wamekabidhiwa funguo kwa ajili ya hospitali yao mpya, hospitali ya Mtakatifu Francisco. Huduma za kiafya pia zinaendelea kuboreshwa kwa kanisa Katoliki. Tumshukuru Mungu kwa mambo haya makuu anayoendelea kututendea. Lakini nikiendelea kwenye ukurasa wa 4 naona habari inasema Rais Biden aanza kutengua sera za Trump. Huyu ni rais mpya wa Marekani, Rais Joe Biden. Naona ameshaanza kupiga vikumbo zile sera zote alizokuwa ameziweka rais mstaafu Donald Trump wa Marekani. Lakini pia kwenye ukurasa wa 3 naona habari nyingine nasema wanandoa washauriwa kutumia sala kudumisha ndoa zao. Watu wengi mmekuwa mnahangaika, mnasumbuliwa na familia, matatizo mengi yamekuwa yakiwakumba, lakini mmeshindwa kujua dawa ni nini ya kuweza kutuliza familia zenu. Lakini hapa ukurasa wa 3 inasema mnashauriwa kutumia sala ili kuweza kudumisha ndoa zenu. Kuna familia nyingi ambazo hawasali siku hizi. Baba anarudi saa 2, mama alisharudi saa 12, wanakula tu chakula kila mtu kivyake. Kumekuwa hakuna utaratibu ule wa kula chakula kama familia, kila mmoja amekuwa kila kivyake. Baba aonani na watoto, mama anaonana na watoto, anaonana na mumewe usiku tu. Kumekosa mshikamano, ndio maana tunapata migogoro katika familia zetu. Lakini pia tunaaswa tusali, tutumie sala kama dawa, kama tiba ya kuweza kutibu matatizo yote yanayotukumba katika familia zetu. Basi ndivyo ninavyokamilisha kurasa zangu za mbele kwenye magazeti haya ya Kiongozi pamoja na gazeti la Tumaini Letu. Na sasa nirejee kwenye kurasa za nyuma, kurasa za michezo. Na nikirejea kwenye gazeti la Tumaini Letu kwenye kurasa hizi za michezo, naona habari inasema Stars wawekewa mikakati. Ni mikakati gani waliowekewa Stars? Anasema, nikinukuu hapa, anasema vijana wetu wanapoelekea nje ya nchi kutangaza jina la nchi yetu. Kwa hiyo ni lazima kuweka mazingira bora kwa vijana wetu ili wafanye vizuri huko nje na kulitengeneza mazingira mazuri ya kunufaika zaidi, alisema Bashungwa. Huyu ni waziri wa habari, utamaduni, sanaa na michezo, Innocent Bashungwa. Yeye mwenyewe amefunguka na kueleza mpango mkakati wa maendeleo ya michezo nchini, huku wafanyabiashara na wawekezaji wakitarajia kunufaika na mpango huo wa serikali. Haya bwana, kila laheri Taifa Stars kwenye michuano yenu mbalimbali. Lakini pia kuna habari nyingine inayosema sintofahamu Hitimana Mtibwa wafafanuliwa. Huyu ni kocha mpya wa timu ya Mtibwa Sugar TL Hitimana. Na nikinukuu hapa nasema klabu ya soka ya Mtibwa Sugar ya Morogoro imesema kuwa kocha wao mpya Thierry Hitimana ataanza kuonekana kwenye benchi la ufundi katika raundi ya pili ya ligi kuu bara. Kwa hiyo tutarajie kumuona kocha mpya akiwanoa vijana wa Mtibwa Sugar pale Morogoro. Lakini nikirejea kwenye gazeti la Kiongozi kwenye habari hizi za michezo, naona hapa kuna picha ya vijana, huku habari ikisema mpira shule si vinginevyo. Na nikinukuu anasema mpira ni sayansi. Sayansi ya mpira inaanza kulea na kubaini vipaji vya soka. Utambuzi wa vipaji hutia ndani malengo ya kuhifadhi utambuzi kwa kuweka misingi na faida endelevu. Na haswa pia wazazi nyinyi kuweza kuwatengenezea mazingira mazuri vijana wetu, hasa kwenye sekta hizi za mpira. Mara nyingi huwa tunawaona vijana anatoka shule anarudi anabadilisha nguo kisha anaingia kwenye mpira, lakini unamkataza, oh, usicheze, mara sijui usifanye nini. Lakini wanasema kucheza ukiwa tangu mdogo kunatengeneza mazingira mazuri hata ya uchezaji mzuri wa ukubwani. Na nikipita pita tu na historia ya Mbwana Ali Samatta ambaye sasa hivi ni mchezaji wa Fenerbahce kule Uturuki. Yeye pia alianzia kucheza tangu akiwa mdogo mdogo. Yeye amecheza cheza sana chandimu hichi, mpira usiokuwa na sare, usiokuwa na viatu maalumu, wewe njoo tu unaingia ndani, hakuna kikosi maalum, lakini sasa hivi ni mchezaji mkubwa. Kwa hiyo wazazi tuhakikishe tunawalea watoto wetu vizuri tukizingatia vipaji vyao walivyo navyo. Basi Hivyo ndivyo ninavyokamilisha kurasa zetu za leo za gazeti la Tumaini Letu pamoja na Kiongozi. Ulikuwa nami Dismas Moses nikiendelea kukukumbusha kuendelea kuifuatilia Jugo Media hasa katika mwaka huu mpya, mwaka 2021 tukiwa katika mwezi huu wa Januari, lakini pia tukiwa katika wiki ya kuombeana wa Kristo ili tuweze kuwa na umoja. Basi tuzidi kukuombea nawe pia mtazamaji wetu ambaye umekuwa ukifuatilia kwa muda mrefu, lakini hata wewe pia ulikuwa ukifuatilia kwa muda mfupi, ndiye mgeni kwa channel hii ya Jugo Media. Basi nikusihi uendelee kutizama kwa sababu kuna vipindi vingi vingi ambavyo vinakufaa wewe, vitakavyokuneemesha kimwili pamoja na kiroho. Ulikuwa nami Dismas Moses, hadi tena Ijumaa nyingine, kwa heri.